Karibu sana katika channel yetu ya Swahili World. Please usisahau ku-subscribe na kubofya kengele itayotokea kulia kwako. Asante.
Mambo sita kuhusu chura wa kijani. Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni ku-subscribe channel yetu ya Swahili World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende nami. Chura wa kijani ambao pia wanaweza kuitwa chura wa maji au chura wa matope, ni aina ya amfibia anayeishi katika mazingira ya maji baridi na matope. Hapa kuna maelezo kuhusu chura wa kijani. Moja, rangi na umbo. Chura wa kijani wanaweza kuwa na rangi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kijani, kahawia, njano au mchanganyiko wa rangi hizo. Wanaweza kubadilisha rangi yao kulingana na mazingira yao na hali ya mazingira. Mbili, uzazi. Mara nyingi chura wa kijani huingia ndani ya maji kwa ajili ya kuzaa. Jike huyataga mayai kwenye mimea au vitu vingine vilivyo majini. Baada ya kutotolewa, lava huanza mchakato wa kukua na kubadilika kuwa chura kamili. Tatu, mazingira. Chura wa kijani wanapendelea maeneo yenye maji baridi kama vile mabwawa, mito na maziwa. Wanaweza kuonekana katika matope au majani majini wanapojificha na wanapovua mawindo yao. Nne, lishe. Mara nyingi chura wa kijani hula wadudu, minyoo na viumbe wengine wadogo wanapokuwa majini. Wao hutumia ulimi wao mrefu kusukuma chakula kuelekea mdomoni mwao. Tano, mfumo wa upumuaji. Wakati wa hatua yao ya lava, chura wa kijani hupumua kwa kutumia ngozi yao na mfumo wa mapafu. Wanapoendelea kukua, huanza kutumia mapafu kwa kupumua hewa. Sita, tofauti za spishi. Kuna spishi mbalimbali za chura wa kijani duniani na hivyo kuna tofauti kidogo kati yao. Baadhi yao wanaweza kuwa na tabia ya kutumia muda wao usiku, wakati wengine wanaweza kuonekana mchana. Kwa kumalizia, chura wa kijani ni sehemu muhimu ya mazingira ya majini na wanaweza kuwa ishara ya afya ya ekosistema ya maji wanakoishi. Jiunge kwenye group letu la Telegram la Swahili World kwa shilingi 1,000 tu kwa mwezi. Utapata fursa ya kuchagua ni video gani ifuate na iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau ku-subscribe channel yetu ya Swahili World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.